Namungo na Yanga zitakutana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara leo, huku timu zote zikiwa hazijapata ushindi kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo hivyo kila mmoja atakuwa anakwenda kwenye mechi hii akiwa na nguvu kubwa ya kupata ushindi. Kwa upande wa Namungo ambao imepoteza mechi 8 kati ya 11 ilizocheza, wakati Yanga ikipoteza mechi 2. Mabingwa watetezi Yanga itaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mechi 2 mfululizo za ligi kuu dhidi ya Azam Novemba 2 mwaka 2024 ilipokubali kipigo cha bao 1-0 kabla ya kufungwa tena mabao 3 mechi iliyofuata dhidi ya Tabora United, ambapo mchezo ulipigwa Novemba 7 mwaka 2024, na mechi zote mbili zilipigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ni mchezo wa kukata na shoka kati ya timu hizi mbili ambazo zote zinakwenda kuwania walau kushika nafasi nzuri na kurudisha imani kwa mashabiki zao, ambapo Namungo amepoteza mechi 5 mfululizo na Yanga imepoteza mechi 2 mfululizo katika ligi hii ya NBC Premier League. Namungo inashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 9 katika mechi 11 ilizocheza, huku Yanga inashika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 24 katika mechi 10 ilizocheza. Lakini pia kuna matumaini makubwa kwa Yanga kuibuka na ushindi siku ya leo. Kuna sababu kama mbili kuu ambazo zitafanya Yanga kuibuka na ushindi siku ya leo. Kwanza, fomu ya Namungo kwa sasa sio nzuri, inashika nafasi hivyo ya 13 kama nilivyoeleza hapo awali, ikiwa na alama 9 na imecheza michezo 5 iliyopita. Namungo hakufanikiwa kufunga goli hata moja, amefunga goli 8, na ambapo inaonyesha kuwa safu yao ya ulinzi haiko vizuri, hivyo Yanga wakicheza mpira wanaweza kufanikiwa kutoka na ushindi. Lakini pia katika upande wa washambuliaji, kwa upande wa Namungo wako slow sana, kwa hiyo kuna nafasi nyingi za wao Yanga kuibuka na ushindi siku ya leo kama watacheza mpira haswa. Sababu nyingine ni kwamba Yanga hajawahi kufungwa na Namungo. Yanga na Namungo wamewahi kukutana kwenye michezo 8 toka timu hizi zianzishwe, na katika michezo hiyo 8 Yanga ameshinda mara 5 na ametoka sare mara 3. Kwa hiyo Yanga wanaingia wakiwa na historia hiyo, hivyo wachezaji pamoja na mashabiki wanaweza kupata morali na kuibuka na ushindi siku ya leo ili kurejesha imani iliyopotea toka kwa mashabiki zao, lakini pia kwa kocha mpya Ramovic ambaye itakuwa ni mchezo wake wa pili, ambapo mchezo wa kwanza ilikuwa ni ligi ya mabingwa alipokutana na Al Ahly na alikubali kichapo cha goli 1. Kwa hiyo kwa upande huu Ramovic itakuwa ni mchezo wake wa pili, na hivyo mashabiki lakini pia safu yote inamwangalia yeye kuona kwamba leo kutakuwa na mabadiliko yoyote ama kipigo kitaendelea vile vile. Hivyo tunatakia kila laheri katika mchezo wa leo.